Tuko na Mr. Love Bite. Of course tumeanza ngoma yake.
Eh.
Tuna kikao akiwa amemshirikisha Diamond na yeye ni miongoni mwa wasanii ambao wataenda kuishambulia stage ya Wasafi Festival mkoani Mtwara tarehe 2 ya mwezi wa 9, au sio bwana?
Wataperform. 2 mwezi wa 9. Okay.
Pale ndani na Ngwanda sijaona.
Sijaona.
So tumepiga naye mastori leo wakati tuko Mwanza kwenye usajili wa wasanii wa Wasafi ambao watashambulia jukwaa la Wasafi Festival.
Okay.
Na moja kati ya vitu ambavyo tulimuuliza Lavalava bwana, yeye anajisikiaje kuwa miongoni mwa wasanii ambao pia watapata nafasi ya kushambulia jukwaa la Wasafi Festival, though sio mara ya kwanza kwa upande wake.
Jukwaa. Okay.
Lavalava Love Bite.
You know, the way vile najifeel, I can't even explain, bro. Mimi nilipata bahati ya kumuuliza Simba litamasha litakuwa na mambo gani mengine, mabadiliko makubwa makubwa. Kitu ambacho alichonihakikishia, aliniambia mzee wangu, ushakuwa unaongea na mtu anataka kujibu jibu lako alafu kama anaishia kati kama hii sasa hivi itakuwa noma mzee wangu. Ushaelewa? Nika note, unajua ile mkurugenzi akishasema hivyo basi ujue balaa zito. Ushaelewa? So mimi nimejipanga vizuri kwa sababu pia mkubwa ashatuhakikishia kwa sasa hivi tamasha yetu itakuwa kubwa zaidi kuliko yalopita, na kama unavyojua tulikaa kimya, so mimi nimejipanga vizuri kama unavyojua mimi na kill huwa na kill muda wote. Mimi nikipanda kwenye stage mzee wangu naua tu.
Tunajua balaa lako, hatuwezi kusubiri kuona namna gani ambavyo ile kikao inakuwa performed pale ndani na Ngwanda sijaona, umenielewa?
Yeah. Na Ngwanda sijaona. Watu na vikao vyetu.
Tajiri, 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 mimi hapa nitakuwepo pale ndani ya Nangwanda.
Okay. Na mimi chawa wako.
Ya, asante. Kumbe unajijua eh? Umeona? So bwana mzee wetu Mr.
Jamani!
Love Bite tunajua kwamba ana bebe yake mzungu, sijui amemtoa wapi jamani.
Mzungu. Sema siku hizi vijana wa Kitanzania mnachangamka na wazungu.
Kwa nini?
Umu tu.
Unajua tumekuwa na, unajua Tanzania wengi tumekuwa tuna mentality kwamba wazungu wana pesa. Wazungu wana pesa.
Yeah.
Umeelewa eh? Kwa hiyo tunaona bwana mimi nikiingia kwenye mahusiano na mzungu nimetoboa maisha.
Au ndio wengine wanatafuta visa.
Kwamba nikiwa kwenye mahusiano na mzungu atanichukua atanipeleka Denmark wapi wapi kama ndugu yetu Jaymondi. Umeona eh? Sema sasa hivi ametusurprise.
Kwa nini?
Maana yule mzungu mwanzo alikuwa anamuuzisha maparachichi pale nani Morocco. Umeelewa?
Sasa hivi anafanya nini?
Sasa hivi mzungu sana anampeleka Denmark. Jaymondi anaenda Denmark anarudi Ulaya nini sana trip za Ulaya.
Sema mimi nitafute mzungu sasa rafiki yangu, si ndio?
Mzungu wewe. Sawa, so tukamuuliza mzee wetu Love Bite kwamba tumekuwa tukimuona mara kadhaa akiwa na bebe yake mzungu wake kwenye event kadhaa kadhaa, lakini tulivyoenda Mwanza bwana kule kwenye usajili wa wasanii hatukumuona mzungu, umenielewa eh?
Ehe. Mzungu wake. Hakuwepo. Kwa nini?
Hatukumuona mzungu, umenielewa eh? Lakini pia vipi Mtwara atakuwepo mzungu? Yuko wapi mzungu Mr. Love Bite? Bwana kwenye show zako kadhaa ukiachilia mbali ya Wasafi Festival tumekuona bwana ukiwa na bibi mzungu fulani hivi. Bwana vipi sasa festival hizi hapa hatujamuona Mwanza hapa ujue.
Yes. Wife wangu yupo lakini ameenda kwao kidogo kusalimia. Unajua afu pia nilikuwa unajua kipindi nilikuwa kimya, kipindi naonekana naye sana nilikuwa bado sijaachia project. Unajua baada ya kuachia project nimekuwa busy sana. Hata muda wa kukaa naye nyumbani nakosa. Kwa hiyo aliponipa ombi lake la kwenda nyumbani na mimi nikaona sio mbaya kwa sababu pia mimi pia inabidi nitafute michuzi, unajua. Kwa hiyo tumekubaliana, ameenda nyumbani, yuko na familia yake. Baada yake atakuja, baada hapo atakuja. Yes.
Sawa bwana, mzungu bwana ameenda kwao kidogo.
Ameenda poa kidogo. Sasa si angemsindikiza?
Ameenda kwao.
Na yeye mbona anapoa?
Sasa kuna Wasafi Festival, kuna Wasafi Festival.
Usafi mpaka mwezi wa nani unaokuja.
Kuna Wasafi Festival huku.
Angemsindikiza tu.
Alafu pia alikuwa na show zake, sasa hawezi kuacha kazi alafu aende ambatane na mzungu eti nyumbani.
Bwana angeenda naye tu. Naye.
Lazima tuangalie maokoto kwanza huku. Maokoto muhimu.
Okay, Maokoto.
Umeelewa?